Yesu. Haleluya Yesu. Sasa mara nyingi baba siku zote huwa aachi kuwapa watoto mauzia. Ndio maana katika Zaburi tunaona Daudi anasema, enyi watoto msiache kusikia mausia ya baba yenu. Mnapaswa kusikia na kushika. Mtakavyotendea kazi ndivyo mtakavyoweza kufanikiwa sana kwa kila siku, ndivyo mtakavyoweza kustawi sana kwa kila eneo, kwa sababu hawa watu wamejifunza kushika na wamejifunza kutunza. Haleluya Yesu, haleluya Yesu. Mbegu. Haleluya Yesu. Mbegu. Nini maana ya kutunza mbegu? Wakati mwingine nilifananisha maana ya kutunza mbegu, maana yake ni sawa na kutunza maisha. Maisha ni chakula na chakula na maisha. Hata ukifunga leo, kesho njaa itakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha na chakula, chakula na nini? Na maisha. Ukiona tunakula leo kunywa vizuri, elewa maana yake tulivipanda mwaka jana. Ukiona leo tunavyo, maana yake tulivitunza vile tulivyopewa, tukavitunza. Kwa hiyo tukaviweka vizuri mpaka leo tuko navyo, vinatusaidia. Haleluya Yesu. Sijajua mnanielewa, ningependa mnielewe kwa lazima tu, hata kama roho zinakataa mnielewe wapendwa. Haleluya Yesu. Ndani ya mbegu kuna maisha. Siku zote mtu anachokitunza ndicho kinachomsaidia. Anachokitunza ndicho anachokitegemea. Anachokitunza ndicho ambacho kitakachoweza kumfanya yeye awe vizuri, aendelee mbele, aendelee kuwa bora. Ndiyo maana unapoingia ndani ya nyumba ya mtu, maana yake kuna vitu vingi, lakini pamoja na vitu vingi, mimi sitaki kuzungumzia vile ambavyo havina thamani. Ninazungumzia kwa habari ya vitu vya thamani. Ndani ya nyumba ya mtu kuna vitu vingi, lakini vingine ni vya thamani. Vya thamani huwezi ukavikuta sebuleni, huwezi ukavikuta nje. Vya thamani unavikuta ndani kabisa, kwenye makabati, kwenye madro, viko ndani. Kwa nini? Maana yake vimehifadhiwa. Na kwa nini vimehifadhiwa huko? Maana yake kuna watu wanavitafuta, kuna watu wanavitaka. Sasa na bahati mbaya katika dunia hii wengine wanataka kwa lazima tu. Ukikiweka peupe, maana yake si ajabu kibaka akapitia akakichukua akakifanya kuwa ni cha kwake wakati ni cha kwako. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kutunza, maana yake wanavipenda. Unajua wakati mwingine wanatamani kuwa wewe, wanatamani kuwa kama wewe, wanajitahidi lakini wanashindwa. Nasema jamani, lakini wanashindwa. Lakini wewe Mungu amekupa neema, Mungu amekupendelea. Kwa hiyo maana yake usipojali wewe, Mungu ataanza kutafuta roho za wanaojali ili wapate kitu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu wapendwa. Mchungaji ana maneno magumu magumu. Hapana jamani, msinielewe vibaya. Mimi nahubiri leo, kesho. Haleluya. Haleluya Yesu. Kilicho cha thamani kinatunzwa. Kinatunzwa kwa sababu kilicho cha thamani ndicho kinachokusaidia. Hata ukiangalia katika ulimwengu huu, vinavyotusaidia mara nyingi ni vile vyenye thamani. Ni vile vyenye nini? Vile ambavyo havina thamani kwanza hata haviwezi kutusaidia. Hivi unaweza ukawa una shida ya milioni 10.
Una kitu cha 100,000 unaenda kusema unasema nikauze kikanisaidie, kitakusaidia? Sasa kuna wakati unakuta mtu ana shida ya 1,000,000, msaada wa kile alichonacho unakuta ni 50,000. Sasa saidia nini hata akiuza? Haleluya. Sasa maana yake tuna Mungu. Tuna Mungu na Mungu ameweka ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Kina Petro alipouliza uliza kwamba Bwana, ufalme wa mbinguni tuambie utakuwa lini? Walipokuwa jamaa anashuka kuelekea Yerusalemu, wakasema mara ataenda kukamilisha ufalme wa wapi? Akasema msiniulize ulize, kwa sababu ufalme wa mbinguni uko ndani yenu. Maanake ufalme wa Mungu ukiwapo ndani yenu, lazima mule mema ya nchi, lazima mpate chakula, lazima mpate mavazi, lazima mpate msaada, lazima mpate uponyaji, lazima mpate na ushindi, kwa sababu ufalme wa mbinguni uko ndani yenu. Haleluya! Lazima dhamani ipatikane kwa sababu ufalme wa Mungu unakuwa ndani yako. Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, watasema tu kama walivyosema kwa Petro, wakatazama, wakatazama, wakasema wewe Petro na wewe ni mmoja wao, ni mmoja wao. Petro akajikanusha, akajikanusha, akasema hapana, sio mimi, siko pamoja na mtu huyu. Akaja wa pili akasema, Petro, hakika jamani, ninapomtazama mtu huyu anafanana. Akasema aka simjui Yesu. Akaja watatu akasema, jamani, huyu anafanana na yule. Akasema hapana. Wakasema mbona hata kutembea kwako Petro tunaona kabisa wewe una kitu. Yani hata kuongea yako hiyo sio bure, tunaona kuna kitu. Watu tunapoishi ndani ya jamii wanapenda kututazama, wakati mwingine wanapenda kututazama katika hali ya ubora zaidi, wanapenda kututazama, kutuona katika hali ya utukufu zaidi. Kwa hiyo sasa, ili watutazame vizuri ni pale tutakapokuwa na Mungu. Tunapokuwa na Mungu ndani yetu, nataka nikwambie, wakati mwingine njia za mtu ikimpendeza Bwana, Bwana huwa haachi kumpatanisha na maadui zake. Waliokuloga wewe usiwaombee wafe, waombee waishi, ili waone mema yako yanayokuja. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Hiyo ndo dawa ya maadui zetu, kushika neno la Mungu, kuwa na Mungu ndani yetu. Tukiwa na neno la Mungu ndani yetu. Siku moja tulikuwa na ndugu yangu moja, tukapanda basi, tunaelekea, tukatoka maeneo kama ya Tanga, tunarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawa na mtumishi mmoja, tuko pale tukakaa na mtu mmoja wa ajabu ajabu. Mara kidogo tukashangaa, wakati wa safari inaendelea, tukashangaa yule mtu anabadilika, anabadilika, anaanza kuwa kitu kingine, mara anarukaruka, mara anapiga mayowe, mara hivi na hivi, moto ukawaka, ukawaka. Watu wanauliza ni nini, ni nini, ni nini, ni nini? Yule mtu akasema watu hawa sitaki kukaa nao kwa sababu wana kitu. Hautakuwa na shida ya kuhangaika sana. Wakati mwingine nyumbani pale unataka kulala, unamuita Bwana, unamshukuru. Wakati mwingine utashangaa ukiwa umelala wanajikwaa kwenye kitanda, wanaanguka. Wakati mwingine hautaona wakati wanajikwaa, utaona wakati wameanguka, utaona wakati wameanguka. Haleluya! Kwa sababu una kitu. Wakati mwingine ukiwa na kitu, hata unapotembea una ulinzi. Wakati mwingine huwezi ukajua sana ni baya gani lililokusudiwa juu ya maisha yako, lakini kwa sababu una kitu, maana una Mungu ndani yako, wakati mwingine unatembea, utashangaa, utashangaa maadui wanaanguka, utashangaa nguvu za giza zinakukimbia, utashangaa mapepo yanakukimbia, utashangaa magonjwa yanakuacha, utashangaa dhambi inaondoka iliyokuwa inang'ang'ania ndani yako, utashangaa inatimua mbio, kwa sababu umeweka kitu ndani yako na ukakubali kukitunza kitu ndani yako. Oh, haleluya, watu wa Mungu.
Neema tulionayo, uwe na kitu. Na kitu napotazama tumepewa mahali hapa, tumepewa kitu, tumepewa baba mzuri, tumepewa mama mchungaji mzuri, tumepewa, tumetumia vizuri itatusaidia, tumetumia vizuri tutafika mbali zaidi. Haleluya. Hujaweka pointi fulani ambazo baba ameanza nazo pale mwanzo. Akasema nilitoka nikaenda kule nchi za ugenini, nikawepo kule nafanya huduma kwa ajili ya Bwana. Wengi wameona amesema katika hali ya kawaida, kumbe si kawaida. Ukiwa na kitu, nataka nikwambie, huwezi ukajiona kuwa wa kawaida. Kwa nini? Kwanza wakati mwingine hata muondoko wako utabadilika. Ulikuwa unatembea hivi hivi, utashangaa Haleluya Yesu. Unatembea kwa ujasiri kwa sababu una kitu. Wanaotembeaga katika hali ya udhaifu na unyonge, katika hali ya hofu na mashaka, kama alivyokuwa anazungumza mama mchungaji, hawana kitu. Lakini walio na kitu, kwanza kabisa ni majasiri kama simba. Wakati mwingine hata wanapojaribiwa, wakati mwingine majaribu yanawakimbia, maadui wanawakimbia, kwa sababu hawa watu wanakuwa ni kitu cha kutisha, wanakuwa ni kitu cha ajabu kisichoweza kuchukulika kwenye mikono ya uovu, kwenye mikono ya uchawi na waganga. Kuna wakati hata waganga wanapojitahidi kukuchukua, wanapojitahidi kukukata nywele, wanapojitahidi wakati mwingine usiku umelala kukukaribia, hawataweza kwa sababu wewe ni mzito. Maana yake Mungu anakaa ndani yako. Maana yake kitakachotokea, watahangaika sana kukuombea mabaya, lakini mema ndiyo atakayozidi kukupata. Watahangaika sana kukuwazia vibaya, lakini wewe hautachoka kuendelea mbele. Haleluya Yesu. Baba akasema nikiwa pale, tukaendelea kufanya huduma, tukamuona Mungu. Tukamuona Mungu kwa namna ya tofauti. Nikafanya huduma sasa, nikapenda pale siku ya mwisho. Unajua anasema Eli aanzae vibaya amalize. Mungu akubariki sana. Kijana, umenibariki sana. Kasema na mimi nilikuwa kama ni miongoni mwa wale ambao nipo kama yule, yani kama nipo lakini kumbe sipo. Sema yani kwenye wokovu wangu nikakumbuka nimepoteza muda. Nikajiona kama nilikuwa napoteza nini? Time kanisani. Sema na ukumbuka wakati ule nilioupoteza. Kwa hiyo ninaamua kuanzia sasa kubadilika na kuwa kitu kingine. Sikubali kuwa vile nilivyo. Usikubali kuwa vile ulivyo. Mtu wa Mungu aliyeokoka, aliye vizuri, anabadilika hatua hadi hatua, kiwango hadi kiwango, sehemu hadi eneo hadi. Baba alikuwepo hapa, tunaona miguu yake inaanza kuvuka mikoa, tutaanza kuona miguu yake inaanza kuvuka nchi, tutaona miguu yake inaanza kuvuka mataifa na mataifa, tutaona miguu yake inaanza kuenda mbali zaidi. Haleluya Yesu. Unaona mtu ambaye anayejua kutunza anaongezeka. Mtu anayejua kutunza anafanyeje? Anaongezeka. Tunaona ya kwamba baba anaanza kutanua, anaelekea huku na kibali kitaanza kutokea. Ukienda mashariki kibali kipo, ukienda magharibi kibali kipo, kusini kipo, magharibi. Sema utukufu wa Bwana utakusukia. Bwana atakuwa nuru yako, atakuangazia kila mahali ambako utakako kuelekea, kwa sababu umejifunza kuwa ni mtu wa kushika na kutunza.
Amen.
Hata watoto wanaoaminiwa wanaojua kushika na kutunza. Wakati mwingine baba anaogopa hata kukuamini kamsingi ka 20,000 kwa sababu anajua nikipeleka pale nimezika. Sasa tupo kwa ajili ya kuzika watu, tuko kwa ajili ya kufufua watu. Haleluya! Haleluya. Hatuko kwa ajili ya Kuwadidimiza watu, tuko kwa ajili ya kuwainua watu wainuke katika viwango vingine, waende mbali zaidi. Haleluya! Heri leo ndugu yangu uwe mmojawapo katikati ya wale wanaomngojea Bwana. Katika kitabu cha nabii Isaya anasema, bali wote wamngojeao Bwana nao watapata nguvu mpya. Ninaiona nguvu mpya baada ya maneno yangu. Baba atatuombea neno, atatupa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatuombea neno, alafu tutaanza kubadilika siku hadi siku. Wale waliokuwa wanayumbayumba hamtaanza kuyumbayumba. Kifafa kitaondoka leo, upofu utaondoka leo, mashaka yataondoka leo, wasiwasi utaondoka leo. Haleluya Yesu. Nimesema heri mwanzo mbaya kuliko mwisho uwe nini? Sasa ikafika siku anataka kurudi, anawaaga, jamani, nina nyumbani kwangu, nina nyumbani kwangu. Hapa ndipo nikajifunza kitu kimoja. Unajua, kumbe wakati mwingine, haleluya, watu hawawezi, wakati mwingine wanatambua dhamani yako, wakati mwingine hawataweza kutambua dhamani yako wakati ukiwa upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sasa wengine wakati mwingine hawatambui dhamani yako wakati wowote ule. Yaani mchungaji unakuta wakati wowote ule. Napozungumza dhamani sio kwa mtu jamani, nazungumzia wakati mwingine hata mtu kutambua dhamani ya kanisa haipo. Kwamba Jumatano niende ibadani hamna. Wamama, kuna ibada ya wamama, jamani wamama twende ibadani. Wengine wanasema tuende tukafanye nini? Vijana nana tuende tukafanye nini? Maana yake hawajatambua dhamani. Lakini kwa yule aliyetambua dhamani, hapigwi endeli, kabla hajapigwa endeli amewaka. Amepinda hata kabla hajanyooshwa amenyoka. Hajaambiwa siku fulani kuna ibada, yani anajua kalenda zote za kanisani kwao. Ifike wakati ujue mambo yote yanayoendelea kanisani kwetu, ndipo tutakapojua ya kuwa wewe tuko pamoja na wewe, na sisi hatuna nia mbaya na wewe kabisa, isipokuwa tunatafuta kuwa kitu kimoja, mimi na haleluya, haleluya, haleluya Yesu. Wapendwa, tuungane pamoja, tushirikiane pamoja, tupendane, tushauriane, tukae pamoja. Katikati yetu kusiwepo na mmoja mwenye kunia kitu kibaya. Wote tunie yaliyo mema, tukubali kusahihishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu asishuke kama anavyoshuka leo? Mungu atashuka. Sasa nilisema tu pale kwamba wengine wanatambua dhamani yako ukiwa umeondoka. Sasa nimeanza na wengine, yani hata kama ukiwa haupo, yani hata kama ibada siku zote kanisa lipo, yani anachukulia kanisa ni kitu cha kawaida. Kanisa wapendwa, si kitu cha kawaida. Kitu cha kawaida sio cha dhamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kawaida hakina dhamani, chenye dhamani si cha kawaida. Unapoona mama anajiandaa anaenda ibadani, si kawaida. Kuna wakati kweli wapendwa, tunakutana na mazingira magumu. Wakati mwingine unakuta mama anaacha mazingira holela, wakati mwingine huyu mume wake hajaokoka, huyu mke wake hajaokoka, wakati mwingine anakutana na upinzani mkubwa, lakini pamoja na yote anasema piga ua, garagaza, niko tayari. Hata kwa kuvinywa mama anakubali, wakati mwingine hata kwa kunena mabaya anakubali. Hiyo yote afike kanisani. Afike kanisani kwa sababu anajua kanisani kuna kitu cha dhamani. Kwa hiyo maana yake hata nikipigwa hapa, nikifika kanisani ninafutwa machozi. Nikijeruhiwa hapa, nikifika kule kanisani ninatibiwa. Kanisani wakati Nataka nifananishe na kituo cha afya, lakini kanisani, kanisa linazidi kituo cha afya, kanisa linazidi hospitali, kanisa linazidi, linazidi. Haleluya. Wapendwa, bado hatujalitazama, lakini leo tutalitazama kanisa. Mungu atatupa macho ya kulitazama. Tutakavyolitazama kanisa, nataka nikwambie, wakati mwingine wa usafi wanapangwa wawili, wanakuja dabo watano, wanakuja wangapi? Yaani hatutalazimishana. Mbinguni hatuendi kwa kulazimishana. Kila mmoja atakuwa katika hali ya kujitolea. Baba atashika nafasi yake, mama atashika nafasi yake, kijana atashika wajibu wake, o dada atashika sehemu yake. Nataka nikwambie, lazima watu waokoke, lazima injili ipenye mahali ilikokuwa imezuiliwa, lazima neno letu liendelee. Haleluya Yesu. Sijajua na dakika ngapi jamani? Haleluya, niko kumalizia malizia. Niko kumalizia ndugu yangu, nisije nikakuchosha sana. Haleluya Yesu. Haleluya.
Amen.
Mungu ni wa dhamani. Sasa wakati wa tunataka sasa hivi watu wa dhamani kanisani. Napozungumzia dhamani ya Mungu simaanishi dhamani ya pesa. Pesa inachakaa lakini Mungu hachakai. Sizungumzii dhamani ya mavazi, mavazi yanachakaa. Sizungumzii dhamani ya vile vitu ulivyo navyo. Nazungumzia dhamani ya Mungu. Haleluya. Ule unyenyekevu wetu wa kwanza, upendo wetu wa kwanza na kanisa. Haleluya. Hivi sisi tunakumbuka. Mimi nakumbuka wakati nataka kuchumbia, nimetangaza kanini? Nimetangaza nini? Uchumba. Yaani aisee, wakati mwingine kwa siku hata mara tano. Alo, uko wapi? Unaendeleaje? Yaani niko karibu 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 karibu. Wakati mwingine niko karibu karibu, napoamka niko karibu karibu, mpaka tunaelekea kwenye ndoa, yani tuko karibu karibu. Unajua kibaya, watu wakati mwingine wanausahau upendo wa kwanza. Sasa leo tutarudisha vyote kwa kushika, kwa kutazama na kushika. Leo tutarudisha upendo wetu wa nini? Upendo wa kwanza una nguvu. Tukianza kurudi kwenye wajibu wetu, sisemi mpendwa ni kulaumu, hapana, nasema kukukumbusha urudi kwenye nafasi yako. Kama kijana urudi kwenye nafasi yako, kama mama urudi kwenye nini? Wote tutakapoanza kurudi kwenye nafasi zetu tuliokuwa hatuna maneno, tunaachilia kuanzia leo. Hata kama ulikwazika kwenye huduma, achilia, achilia, samehe, samehe. Yaani leo kabaki na Yesu Kristo akae na wewe ndani. Achilia, achilia. Tukaachilie kama kuna mambo fulani yalikuwa tumeshikilia yanatufanya tuwe kikwazo mbele za Mungu kwenye huduma. Leo tutaachilia, tutasamehe bure. Tutakapoachilia Mungu naye atashuka. Atakaposhuka, nataka nikwambie, wakati sisi tunaelekea hivi, nataka ndani ya wiki hii tutaanza kusikia taarifa za mabadiliko. Tutaanza kuona watu wana kanisani, nasikia taarifa nzuri. Unajua wakati mwingine hata baba wakati anatoka kidogo anataka huko aliko asikie taarifa nzuri. Anaporudi asikie taarifa nzuri. Kanisa linaposhiba Mungu, kanisa linapokuwa na Mungu, kwanza kabisa watu hawatapungukiwa na kitu, hawatapungukiwa na hekima, wataheshimiana, wataheshimiana. Mchungaji yupo hayupo, wataheshimiana, wataheshimu ibada, wataheshimu mambo yote. Katika Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa nini? Maana yake amemshika Bwana, amemtegemea Bwana, anamtumainia nani? Amemweka Bwana kuwa mtawala kwenye maisha yake. Kwa hiyo hata anapopita kwenye mazingira magumu, Bwana hakosi kuonekana mbele yake. Sasa na wakati mwingine elewa hivi, Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema tazama Bwana Mungu hulituma neno lake, nalo neno lake huenda kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo leo tumelileta neno la Mungu mahali hapa. Neno la Mungu litakuponya, litakuokoa, litakutoa kwenye mateso, utaondoka.
Ukubaliane na hilo neno, umuone Mungu kwenye maisha. Haleluya. Baba akasema nataka kurudi. Anasema wakati anataka kurudi, wengine wameshikilia viatu hakuna cha kuondoka, wengine wanafuta koti nyuma. Nini? Wameona dhamani, wameona huyu mtu ana kitu, ana kitu, huyu ana kitu, ana kitu, huyu ana kitu, ana kitu, ana kitu. Haleluya. Nyie mlioko mbali na baba yenu, kuna wengine anasema natamani angekuwa ndo huyu baba yangu, yani nimshikilie, niwe karibu na yeye siku zote, nimsikilize yeye, nimsikilize nani? Haleluya. Watu wanang'ang'ania, watu wanasema endelea kubaki baki, hata Jumapili ikiwezekana mchungaji kuwepo mahali hapa. Kwa nini? Maana yake ana kitu na alichonacho, maana yake alitunza. Na ukumbuke kabla hajawa baba yenu alikuwa naye ni mtoto kwa baba yake. Tuepukane na kisasi hiki cha ajabu ajabu, watu wanaibuka leo siku za leo. Mara hii, mara hii, sitaki sasa kulisemea sana hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitaka kulea na wewe kaa miguuni ulelewe. Haleluya. Kwa hiyo maana yake alilelewa kwa muda mrefu, akatulia vizuri, akalishika neno, akawa kila siku amelishika neno na analitunza nini? Neno. Hata anakuja kuitwa, anakuja kuitwa, maana yake kuna kitu alikiweka ndani kwenye hazina ya moyo wake, akaanza kukitazama hicho, kukitunza hicho, ijapokuwa alikuwa na vitu vingi, lakini hicho akakiweka kuwa ni namba moja. Nataka nikwambie tuna vitu vingi sana, tuna mambo mengi sana, lakini kuna vitu tunatakiwa wakati mwingine kuna kitu kimoja tunapaswa tukifanye kuwa cha kwanza sana.
Amen.
Mungu tunapaswa kumfanya kuwa namba moja kwenye maisha yetu. Tunapaswa kumfanya kuwa wa kwanza. Takapomfanya Mungu kuwa wa kwanza, nataka nikwambie na Mungu atatutanguliza. Kama ni wanafunzi kwenye matokeo ya mitihani tunakuwa wa kwanza. Kama kwenye biashara tumemwona mmoja anashuhudia, tutakuwa na sisi wa kwanza. Katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13 anasema Bwana hataweza kukufanya wewe kuwa mkia, atakufanya kuwa kichwa. Sasa katika hii Kumbukumbu la Torati utaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Pale katikati 7 na 8 pale utaona anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Hautahangaika sana kwa habari ya chakula, utahangaika sana kwa habari ya Bwana. Hautahangaika sana kwa habari ya mambo fulani, utahangaika sana na Bwana, na Bwana atahangaika kwa ajili ya maisha yako. Na Mungu ndivyo anavyotufundisha, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Mungu awakweze kwa wakati wake, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Haleluya Yesu. Wangapi wako tayari kulishika neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nimalizie, niko ukingoni. Kitabu kile cha Ufunuo anasema shika sana ulicho nacho. Mmoja tazame Ufunuo kuanzia sura ya 3 pale. Usiandike sasa kwanza. Maana niliweka tu hapa niliandika. 3:11 ametusaidia, nilikuwa nimeweka kimshale kimenikimbia. 3 ngapi? Aya, nisomee hapo.
Naja upesi.
Anasema naja upesi.
Shika sana ulicho nacho,
Shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitwaa taji yako.
Asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako.
Ulichonacho leo hakina tofauti na taji yako unayoitazamia kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya Yesu. Hivi umeelewa hapa? Shika sana ulicho, asije mtu akaitwaa taji. Kwa hiyo maana yake mtu anaweza akachukua taji ya mtu au taji yako kwa kupitia kile ulichonacho. Wangapi tumewaona wengi ambao udiwani anawapokelea jina la fulani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuona wakati wa hayati, si tuliona watu walivyokuwa wanafanyaje? Maana yake walichukua vya nini? Walibadilisha majina ya nini? Sasa tutambue katika Ufunuo huku mbele 21 anasema huko nje huko wapo nyoka, huko nje wako mbwa mwitu wakali, wanazunguka zunguka ili waweze kumtafuta mtu, wachukue cha mtu, waweze kukimeza, waweze kukifanyeje? Sasa anasema shika sana ulichonacho. Kwa nini? Maana yake anasema ushike sana, maana yake ukitunze, kwa sababu usipokitunza, maana yake kuna watu wanakitafuta, kuna watu wanakinyemelea, na ndivyo alivyo adui yetu. Kusudi la adui ni kuona ya kwamba watu hawaendelei mbele, ni kuona ya kwamba watu hawafanikiwi, ni kuona watu kwamba wanashindwa kuendelea na safari ya nini, ya imani. Amekuwa ni mtu wa kufunja moyo. Unajua kuna watu wengine kazi zao ni kufunja moyo. Wamekuwa ni watu wa kufuruga imani za wengine, wamekuwa ni watu wa kufuruga na mawazo ya wengine. Hujawahi kukutana na wapinzani? Wapinzani wapo, lakini ukishika sana ulicho nacho, wapinzani hawaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watajitahidi. Yeremia 1:19 anasema nao watajitahidi kushindana na wewe, lakini hawataweza kushindana na wewe, kwa sababu mimi Bwana Mungu wako niko pamoja na wewe ili niweze kukuokoa. Haleluya Yesu. Kwa nini? Ameona Mungu umelishika neno lake, unalitendea kazi neno lake. Kwa nini usiuone mkono wa Bwana? Utauona mkono wa Bwana kwenye kazi yako, utamwona mkono wa Bwana mahali ambapo unapokaa, utauona mkono wa Bwana wakati unatembea barabarani, utauona mkono wa Bwana kwa kila eneo utakalo ona mkono wa Bwana kwa kila jambo utakalolifanya, kwa sababu umejifunza kuwa ni mtu wa kushika na kutunza neno la Mungu. Haleluya Yesu. Simama mahali ulipo kwa miguu yako. Nilikuwa nimesahau neno la pili la mama mchungaji. Mama mchungaji la pili alisema tutamuona Roho Mtakatifu. Kasema Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Mama mchungaji ulisema vizuri sana. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Haleluya Yesu. Simama kwa miguu yako. Katika kitengo hiki nitamkaribisha baba. Lakini kabla sijamkaribisha baba, hebu tusimame. Nyosha mikono yako juu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Weza, unaweza. Weza Bwana. Unaweza, unaweza. Oh, unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Weza, weza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Oh, unajibu, unajibu, unajibu Bwana. Ah, unajibu, unajibu Bwana. Bwana unajibu. Jibu, jibu, jibu. Bado sijaona mtu wa Mungu.
Changamkia hiyo fursa ya kumwabudu Mungu, utaona Mungu anajibu. Oh, wafungua, wafungua, wafungua Bwana, wafungua, wafungua Bwana, Bwana wafungua, ua, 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 ua. Oh, wanyoosha, wanyoosha, wanyoosha Bwana, wanyoosha, wanyoosha Bwana, Bwana wanyoosha, osha, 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 osha. Baba wanyoosha, osha, wa, osha, wa, osha, wanyoosha, wanyoosha Bwana. Watakasa, watakasa, watakasa Bwana, oh, watakasa, watakasa Bwana, Bwana watakasa, asa, watakasa, asa, watakasa, watakasa Bwana. Oh, watu osha, watu osha, watu osha Bwana, watu osha, watu osha Bwana, Bwana watu osha, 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 osha Bwana, osha, osha Bwana, Bwana watu osha, osha, rikasa, osha, osha, osha Bwana. Oh, wabariki, wabariki, wabariki Bwana. Oh, wabariki, wabariki Bwana, Bwana wabariki, bariki, wabariki. Baraka zinakuja. Bariki, kuna baraka zinakuja. Bwana wabariki, vipawa vinakuja. Ikiwa uzima unakuja. Oh, wabariki, ufunguo unakuja. Bwana wabariki, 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 wabariki Bwana. Oh, wainua, wainua, wainua Bwana. Oh, wainua, wainua Bwana, Bwana wainua, wainua. Kuna watu watainuliwa mahali hapa. Jesus. Bwana wainua, wainua. Kuna watu watatembea viwango vingine. Baba wainua, wainua, oh, watupenda, penda, watupenda, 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 penda, watupenda, watupenda Bwana, watupenda, watupenda Bwana. Wewe watujali, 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 watujali Bwana, watujali, watujali Bwana. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu kwenye maisha yangu. Twende pamoja mbele za Mungu tukamshukuru kwa kadiri ambavyo Mungu ametupa. Miminika mbele za Mungu vile unavyoweza, mwite Mungu vile unavyoweza.